Ikiwa leo ni siku ya 377 katika mzozo unaoendelea huko Mashariki ya Kati, mapema hii leo Alhamisi, vyombo vya habari vya serikali ya Syria vimeripoti shambulio la Israeli kulenga ghala katika eneo la Latakia nchini Syria. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali ya Syria, vimeripoti shambulio hilo limejeruhi watu wawili na majengo kadhaa kuharibiwa. Kupitia shirika hilo la habari limeripoti kuwa moto huo ulichochewa na jeshi la Israeli katika lango la Latakia karibu na ngome ya Rais Bashar al-Assad wa nchini humo. Mpaka sasa jeshi la Israeli ambalo limefanya mamia ya mashambulizi nchini Syria katika miaka ya hivi karibuni bado halijaweka wazi juu ya madai ya shambulio la Latakia siku ya hii leo. Ikumbukwe kuwa vikosi maalum vya Israeli mwezi uliopita vilifanya uvamizi mkubwa katika kituo cha Iran katika eneo la Masyaf nchini Syria na kusababisha watu takriban 14 kuuawa na watu 43 kujeruhiwa. Hata hivyo, Israeli kwa muda mrefu sasa imekuwa ikituhumu kundi la Hezbollah kwa kuhamisha silaha kupitia nchi ya Syria. Sanjari na hayo, kwa mujibu wa shirika la habari la Kan limeripoti zaidi ya roketi 30 za makombora zimerushwa na jeshi la Israeli katika eneo la Upa Galilaya, huku likiripoti kuwa baadhi ya roketi zilidunguliwa na zingine kutua maeneo ya wazi mjini humo. Kutokana na mashambulizi hayo siku ya jana Jumatano, kupitia taarifa iliyotolewa na COGAT, chombo cha kijeshi cha Israeli kinachosimamia usambazaji wa misaada, kimeripoti kuwa malori 50 yaliyobeba chakula, maji, vifaa vya matibabu na vifaa vya malazi kutoka Jordan yalihamishwa kutoka kwa Al Bay Crossing na kuingia ukingo wa Magharibi hadi kaskazini mwa Gaza kupitia njia ya Erez West. Kwa mujibu wa chombo cha habari cha Al Jazeera kimeripoti kuwa leo wanajeshi wa Israeli wameonekana wakipiga picha na kusimika bendera yao huku wakifurahi baada ya kushambulia eneo katika kijiji cha Mahaibib nchini Lebanoni, ambapo katika eneo hilo ni eneo la kihistoria na la heshima ndani ya maeneo hayo. Licha ya mashambulizi kuendelea Mashariki ya Kati, kikosi cha UNIFIL kimeendelea kujitolea kwa ujumbe wake wa miongo kadhaa wa kulinda amani na kuzuia mapigano.